Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
E bwana, kipindi ni DaDanaKiTaa na leo, siku ya leo tupo maeneo ya Kigamboni, maeneo ya Feri. Swali ni moja tu. Je, wewe kama wewe unaweza kushare simu na mpenzi wako? Binafsi sielewi. Hebu tuungane na washikaji tuone maoni yao, nini walichojibu kutokana na swali hili nililouliza siku hii ya leo. Hapa ni kitaa gani kwanza?
Hapa feli.
Wewe unaona ni sawa kushare simu wewe na mpenzi wako?
Ya, ni sawa kwa sababu kwanza mnajenga uaminifu. Pili inasaidia mambo mengi. Sasa hivi pia mchepuko sio dili, maisha magumu. Kwa hiyo kama inabidi utulie, tuangalie maisha, upambane. Zenu huko upate faida gani?
Hakuna tatizo lolote ambalo lilishawahi kutokea kipindi ambacho mnashare simu?
Mara kwanza ilikuwa ni ngumu.
Ni kitu gani hasa? Yaani kwamba ni simu yako wewe alikuta kuna ugumu au ni wewe ulikuta ugumu kwenye simu yake? Na ni kitu gani hasa ambacho kilitokea kwenye huo ugumu mpaka
Wa kwanza alikuta kwangu mimi. Kwanza kazi yangu ilikuwa changamoto. Abiria wengi, mimi kwa abiria wangu wengi ni wa kike. Muda mwingine wanapiga simu saa 4, saa 5. Lakini mwisho wa siku akanielewa. Nikamwelekeza akanielewa, mambo yakaenda suti. Hata mimi mwenyewe pia kwenye simu yake nilikuta message za wanaume. Lakini tulielekezana, mambo maisha naye mpaka leo fresh.
Unaona ni sahihi wewe na mpenzi wako kushare simu?
Kwa kweli hiyo ni jambo gumu, sio kweli.
Kwa nini?
Unajua kwanza la kwanza kushare simu, matukio yanayotokea kwenye simu ni tofauti. Unajua siku hizi digitali, unaweza mtu akakosea huko namba akatuma message, wewe ndio umeishika kwa siku hiyo, mnashangaa mnafarakana na mkeo, na kwamba jana alishika mkeo, leo umeshika wewe, alafu mkafarakana, inakuwa sio nzuri. Kwa kusema kumchiti, mimi mwenyewe naamini ya kwamba hakuna mkamilifu, hata vitabu vyenyewe vinasema hivyo. Sasa leo hii mimi nikisema kwamba simchiti wakati namchiti inakuwa ni uongo. Sababu mimi ninachofanya mimi haipaswi vyote yeye ajue, kwa sababu mimi ni mwanaume na yeye ni mwanamke. Leo hii akijua vile vitu vya ndani inakuwa ni tatizo.
Alishawahi kukuomba simu na ukamnyima?
Mara nyingi.
Kwa nini sasa? Kwamba ndo una ubovu kule kwenye simu yako ndo maana unamnyima simu?
Siku zote watu wanasema ni ubovu, lakini sio ubovu. Sisi ni wachunga kwao. Sasa kama mimi ni mchunga leo hii nimwachie yeye simu inakuwa ni tatizo.
Yeye wewe ulishawahi kumuomba simu yake?
Kwa kweli hilo inakuwa ni ngumu kwa sababu mimi mwenyewe ndio nilichokoza huo ugomvi. Kumuomba yeye simu tena inakuwa ni mtihani.
Kwa hiyo pointi yako inasimama kwamba sio sahihi wapenzi kushare simu, sio?
Kabisa, kabisa sio sahihi.
Kabisa kabisa.
Kabisa.
Ni sahihi wapenzi kushare simu?
Si sahihi.
Kwa nini?
Kwa sababu kila mtu ana mambo yake.
Mambo gani? Nyie si mmeshakuwa wapenzi na mnaaminiana?
Ni kweli mnaaminiana. Tamaki sasa mtu amekosea hata namba basi mwingine akili kawa akaenda kivingine kwa sababu kule wewe haupo.
Akikosea namba, si mnaweza mkapiga simu nini mkarekebisha? Kwani si namba imekosewa? Kwani kuna shida gani msishare simu?
Ni kweli namba imekosewa, lakini kushare simu moja kwa wapenzi wawili kuna kazi sana.
Kwa hiyo wewe huwezi kushare simu na mpenzi wako?
Mimi nimejiamini na share. Ila sijui yeye.
Wewe una share. Wewe ushawahi kumwomba simu yake?
Sijawahi kuomba simu ya mume wangu.
Mume wako ashawahi kuomba simu yako?
Simu yangu ananiomba kama kawaida.
Kwa nini wewe umuombe simu kwa yake?
Kwa sababu sina umuhimu nao kutoka na mimi yangu ninayo.
Kwa hiyo hutaki kabisa kujua kinachoendelea kwenye simu ya mume wako?
Sitaki kabisa yani.
Unaogopa pressure?
Unaweza ukafungua kutana message nyingine sio?
Umetisha mama.
Umeona eh?
Je, nyie kama wapenzi mnashare kushare simu?
Kikweli sio kushare simu na mpenzi wangu hata siku moja.
Kwa nini?
Yaani sijua ujue kwa wanawake ushare naye, yani kwenye ushare naye ni kwa sababu vizuri, kwa sababu mwanamke bana yani kama mtoto mdogo. Afu unakuwa unashare naye na kwa sababu vizuri.
Kwa hiyo mwanamke kama mtoto mdogo ndio unaona usishare naye, lakini wewe akiomba simu yako unampa, sio?
Mimi naweza kumpa kwa sababu mimi najiamini. Yeah, okay, sasa sijui kama naweza kujiamini kwa mwanamke.
Wewe unajiamini?
Mimi najiamini.
Una mpenzi mmoja tu ambaye ndio yeye.
Ndio yeye tu moja tu.
Kwa hiyo muda wote akihitaji simu yako unampa?
Nampa.
Fresh. Na yeye ukihitaji yake aisha kukupa?
Mimi hata kinipa nakuwa na wasiwasi.
Kwa nini na wasiwasi?
Sijajua kwamba sijajua kwamba yeye hajiamini. Kwa sababu yeye atembee na mimi. Hajiamini. Sasa kama mtu anajiamini, anaweza kuachia. Ile kwamba mwenyewe hajiamini.
Wewe umehisi kuna nini ambacho anakifanya hasa mpaka unahisi kwamba hajiamini?
Siwezi jua kwa sababu unajua dunia ya siri. Kwa mimi siwezi kujua.
Umesema umeshawahi kumuomba simu na akakupa, sio?
Yaani kunipa simu ni pamoja, yani hadi mforce. Unaweza kukupa simu, hadi mforce.
Hadi mforce. Kwa hiyo hiyo force ndio unahisi kwamba hajiamini.
Hajiamini.
Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinapelekea usimuombe simu yake.
Ndio kama sababu unaweza kuta mambo mengine kama ugomvi, yani ndio kushinda kuelewana. So unajua simu ni kitu kingine sana, alafu simu ni kumbanishi. Ya pengine hata rafiki yake au kiume kwa message labda amtania, afu unafikiria mambo mengine afu tofauti.
Wewe unaona ni sahihi wapenzi kushare simu moja?
Wapenzi kushare simu ni sahihi endapo kama pale watakuwa wanaaminiana, lakini pia kila kitu kina changamoto zake, sababu unaweza ukashare simu na mpenzi au mke, lakini pia binadamu mambo kwa matamanio, sawa. Lakini sasa katika matamanio unakuta mimi wewe ni mke wangu, lakini kuna mtu mwingine nyuma ambaye anamtaka yule mke wako, ya mgana anajua wewe ni mke wa mtu. Lakini sasa pia unaweza kukuta labda ni mtu wa kazini, anaweza akawa na utani na mke wako, anaweza akamtumia message za mapenzi, pia ikawa ni changamoto. Umeona?
Kwa upande wako wewe unashare simu na mpenzi wako?
Hapana, mimi sishai naye.
Ni kwa nini?
Kwa sababu sijawahi kufikiria hilo, lakini kama nikitaji kushare naye, tunashare naye sababu tunaaminiana.
Mnaaminiana?
Tunaaminiana ndio.
Yeye alishawahi kuomba simu yako?
Ashawahi kuniomba yeye.
Ukampa?
Nikampa yeye.
Na wewe ulishawahi kumwomba ya kwake?
Mimi sijawahi kumuomba.
Kwa nini unaogopa?
Yani sikuwa, yani sina shida ya kuangalia, lakini nitaka kumuomba nitamuomba, lakini kwamba sio ile kwamba kumuomba nikae nayo siku mbili tatu, hapana. Ila kwamba kwa siku moja tu nikakaa nao kwa muda kadhaa, masaa, inawezekana hiyo.
Kwa hiyo nini pointi yako? Je, ni sahihi wapenzi kushare simu au wanandoa kushare simu moja?
Ni sahihi. Ni sahihi pia, ni kwa sababu ni njia moja ambayo ya kuweka uaminifu kwenye mahusiano.
Wewe unahisi ni sahihi wapenzi au wanandoa kushare simu?
Kunani kuchangia simu na mke wangu?
Ndio.
Sio vizuri.
Ni kwa nini?
Kwa sababu gani? Watu tuna mapungufu, mimi na mapungufu na mke wangu ana mapungufu.
Kwa hiyo ukisema mapungufu ni kwamba hamuaminiani au?
Tunaaminia, lakini kuna siku ambapo anaweza akapitiwa yeye.
Anapitiwaje?
Akapitiwa sasa simu akaitumia sivyo. Sasa na mimi naweza nikatumia sivyo. Sasa hapo wakianza kuangalia kupekua kwenye simu, simu inaweza ikatuchonganisha.
Unavyosema akaitumia sivyo, ni kwamba ni unamkuta labda na mchepuko au yeye anakukuta na mchepuko au vipi? Hebu rekebisha sentence yako kidogo.
Kwenye simu. Kwenye simu.
Kwenye simu kivipi sasa?
Au mchepuko wa mke wangu au kwangu mimi mwenyewe.
Kwa hiyo hamuaminiani.
Kuaminia tunaaminiana kwa sababu uwezi ukaanza kuchunga kabisa mke wako. Uwezi ukapendana na mke wako. Unamwacha huru tu na mimi ananiacha huru tu, lakini ni heshima tu iwe pale pale.
Kwa hiyo pointi yako ni nini?
Pointi yangu mimi kwa mwanamume wenzangu, tufanye hivi. Unaweza ukapitiwa ukapewa message na mtu mwingine sio mke wako, bora ufute, sio inakaa kwenye simu. Anaweza akakosa salio mke wako, akaanza mume wangu nipe simu nitumie, akapiga simu akaanza kuangalia akaona message, mnagombana.
Kwa hiyo wewe unasemaje? Sio sahihi wapenzi kushare simu au ni sahihi?
Sio sahihi.
Sio sahihi.
Sio sahihi kabisa.
Ni sahihi wapenzi kushare simu
Kwa mke wako.
kwa mke wako au wapenzi vile vile, si mnaaminiana?
Kwa mke wangu kaniomba simu naweza nikampa.
Mbona umebadilisha mada? Wewe umesema sio sahihi, afu sasa hivi unasema sahihi. Kwa hiyo ni sahihi. Ni sahihi wapenzi na wanandoa kushare simu.
Maana ya kushare ni nini? Si mke na mme. Unaweza mka bwana mimi
Sio mke na mume tu, hata wapenzi. Unajua kwa nini wapenzi hapana?
wapenzi hapana. Ni mke tu na mme basi.
Wapenzi
Hapana.
Hapana, sio sahihi. Inatakiwa kila mmoja na simu yake.
ni kwa nini?
Kwa sababu kila mmoja tuna mapungufu, halafu vile vile Mapungufu kwa mwanaume, mapungufu kwa mwanamke. Ndio maana hatuaminiani.
Kwa hiyo ukisema mapungufu ni kwamba wote nyie hamuaminiani na mnachitiana, sio?
Sawa, mimi kusema hivyo kwamba hatuaminiani, maana mimi niliwahi siku moja nimeacha simu ya mke wangu, ameacha simu yake, baadaye ikapigiwa ile simu. Ilipopigiwa simu ya mke wangu nikasema niipokee. Nilipopokea jamani, nikasikia anasema, "Halo, vipi utaniona muda gani sasa?" Hasa ndio maana yake nikajua madam tuachane kila mmoja na simu yake, nikajua kumbe tuna mapungufu wote.
Hebu tuendelee na hapo hapo, tutaonana muda gani? Nini ambacho ulikifanya baada ya kupokea simu yako na kusikia kwamba tutaonana muda gani?
Nilimuuliza mke wangu kwa nini simu mbona imepigiwa na mtu anauliza muonane muda gani? Sasa ikawa ugomvi, naye anasema mimi sijui namba alikozichukulia huyu, mimi sijawasiliana naye. Kwa hiyo ndio maana nikajua kwamba madam nikae na simu yangu naye akae na simu yake.
Yeye hajawahi kukuomba simu yako?
Mimi yeye ameniombaga, lakini simu yangu mimi waga naitumia sahihi.
Kwa hiyo hajawahi kukuta kitu chochote kibaya kwenye simu yako?
Hajakuta simu yangu chochote kibaya mle.
Kwa hiyo nini pointi yako?
Pointi yangu nataka tu labda kila mmoja na simu yake, lakini mke wangu namwamini na yeye ataniamini hivyo hivyo, maana nikimwangalia kuku ukimchunguza sana hauwezi kumla. Najua madamu akae na simu yake na mimi nitumie simu yangu.
Subscribe MCL Digital.